And all the time. Asanteni sana. Salimieni kwa kidogo. Salimieni kwa kidogo. Peleka mkono hivi kidogo. Peleka mkono hivi kidogo. Si umenini hapo, si ndio? Si umeelewa hapo ni nini, si ndio? Basi, asante. Sasa mimi nataka kuwauliza. Sisi kuna jamaa fulani kule amesema eti ya kwamba hapa jirani yetu kuna rais fulani ambaye alishinda kwa 97%. Alafu huyo jamaa akasema ya kwamba hata tukiwashinda watahakikisha wameiba wapate 100%. Nyinyi mtakubali? Nyinyi mtakubali? Nyinyi mtakubali? Raundi hii hakuna kuibiwa. Raundi hii hakuna kuiba kura. Sawa? Sababu kama tulivyoambiwa exactly. Nakubaliana na wewe. Kama tulivyoambiwa na mchungaji hapa, viongozi wazuri wakiongoza mwananchi ananufaika, sivyo? Viongozi waovu wakiongoza wananchi wanasafa. Sisi kama Wakenya raundi hii niko na uhaki ya kwamba tutashikana kama wale ambao tuko upinzani, Linda Mwananchi, Wiper na vyama vile vingine vyote, tuhakikishe ya kwamba huyu jamani one time. Huyu jamani nini? Huyu jamani nini? Asanteni sana.
Thank you very much. Ni controls tu. Haya, ningeomba Mheshimiwa Stephen Mule, the MP Matungulu. Karibu sana.
Hello. Hello. Kwa Reverend na timu yako ya kanisa ya AIC Chanda, kwa viongozi wote wa Linda Mwananchi, kwa wale hamnijui, mimi naitwa Mheshimiwa Mule. Nataka niwakaribishe Machakos kwa sababu nimetoka hapa Machakos, nimezaliwa hapa Machakos, nimechaguliwa mara 4 hapa Machakos, Orengo anajua. Kwa hivyo nikiwa hapa niko nyumbani na niko na sababu ya kuwa hapa. Nataka tuelewane, Sifuna ni sisi na sisi ni Kalonzo, na Kalonzo na Sifuna ni kitu moja. Nataka niwaeleze ya kwamba sisi wana Wiper tunajua kuweka urafiki, na Sifuna mwenyewe anajua ile urafiki tuliweka na Baba Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo nataka nihakikishie Sifuna, hawa jamii na hii jamii ikiamua kukaa chini na wewe, ni wewe utatuacha, si sisi. Kwa hivyo ujitayarishe, kwa sababu tunajua Kenya haiwezi kombolewa na mtu mmoja. Tuliongea na party leader wangu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, akaniambia nikuwa hapa ili niwahakikishie kutoka ndani ya chama tuko na nyinyi ana kwa ana na unyo kwa unyo na bega kwa bega. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Kitu ile inahitajika, lazima tukae chini, tuweke mwananchi ya kawaida mbele na tusonge mbele. Babu, Orengo, Sifuna, Karoli, kama kuna wakati wa Kenya watatuhitaji ni sasa hivi, si kesho. Kwa nini nasema hivi? Finance bill ile inakuja. Kitu ya kwanza, Kasongo ameamua kutax the church through the back door. And I want to explain this very clearly, the church leaders to understand. The first thing Kasongo has done, the first proposal is to make sure that he adds 16% VAT on any transfer of money. Kama umekaa hapa kanisani na unataka kutoa sadaka wako kupitia mtandao wa M-Pesa, kabla hiyo sadaka ifike kwa Reverend, ametoa 16%.
Ya pili, Kasongo sasa ni Zakayo amepanda juu ya mti. Lazima ashuke babu. Kwa sababu ameamua kuweka VAT on any money transfer. Mwananchi ya kawaida ako hapa, pastor ako hapa. Ukienda supermarket ununue chakula, hiyo chakula unapelekea watoto wako, hiyo chakula iko na VAT. Bwana Orengo, Kasongo anasema ukisimama kwa supermarket ulipe ile chakula umenunulia mtoto yako, ukilipa na M-Pesa anakucharge VAT. That is double taxation. And that's why we are saying as Wiper and we are saying as Kenyans that we must reject the entire finance bill 2026 in totality. Ya tatu, ili tuelewane. Ya tatu, kama wewe Wamboka uko na manyumba Nairobi, unapangisha mwananchi wa kawaida. Uko na nyumba hapa Machakos, unapangisha mwananchi wa kawaida. Katika hii finance bill inakuja, Kasongo Babu anasema hivi, you must pay 30% of the rent which is being collected. What does that mean, Kenyans? Tuelewane, tuko kanisani. Ili mtu asituambie kwa nini tuna reject finance bill, tunapea Kenya sababu. Why we are saying we cannot allow non-residential rate, inamaanisha hiyo 30% will be transferred to the tenants in your house. So it means after the finance bill imewekwa kidole, rate na rent yote ya Wakenya inaenda juu. Kwa hivyo Kasongo ako juu ya mti akiongeza maisha ya Wakenya ikuwe ngumu. Unajua wale tumekaa na Orengo na wale wengine, saa hii Kasongo akisimama anasema tumpatie agenda yetu. I want to tell you, Ruto, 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 you are one term, we can't give you our plan. La mwisho, nataka Sifuna unisamee hii kwa sababu ni ya jamii. Mbaitu mune wetu mwa mundu we Mombasa. Eyasia utongo iwo kambo loko ati we Stephen Kalonzo wa Musyoka ndwezi kulondete. Na asia Stephen Kalonzo wa Musyoka ndatona kuumbania ona kikalo cha oi. Ni matusi si matusi? Nataka niambie Hassan Omar, wewe unaambia Kalonzo ashikanishe wachawi. Nataka nikuambie mara ya kwanza, Kalonzo si mchawi na Kalonzo aendangi kwa uchawi kama wewe, ndio sababu umemea matako kama mwanamke. Na hii jamii hatutakupatia heshima kwa kutuhusisha na uchawi. Kwa hivyo sisi kama jamii tuko nyuma ya Kalonzo, na ukiendelea kutusikana Mheshimiwa Kalonzo, mimi kama Mheshimiwa Mule nitaeleza Kenya mzima the role you played to take Uhuru and Ruto to ICC. Tuelewaneni. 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 Kwa hivyo we are very clear as a community.
Emotional damage.
Na tutarudi nyuma. Kwa hivyo viongozi wa Linda Mwananchi,